Siku 10 za maombi, ikiwa ni siku ya 9, somo linasema utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Fungu elekezi ni Mathayo 6 mstari wa 14, nalo linasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Siku uhisi. Alikuwa mzee na amekuwa mzee katika kanisa langu kwa miaka mingi. Kwa sasa alikuwa hospitalini. Nilipomtembelea aliniambia, usiniombee maana nimepotea. Kwa nini unasema hivyo? Nilimjibu, mchungaji, nimetenda dhambi. Nilifanya dhambi kubwa sana nilipokuwa kijana. Je, ulimuomba Mungu msamaha? Naomba kila siku maishani mwangu, lakini kamwe hajanisamehe. Unawezaje kujua kuwa hajakusamehe? Naam, alisema sikuhisi kusamehewa. Tuliongelea jambo hilo mwisho wa mazungumzo yetu, alikuwa na furaha na amani. Unawezaje kuhisi msamaha? Je, ni hisia ya joto mwilini mwako au kitu cha baridi mikononi mwako au mtekenyo nyuma ya shingo yako? Je, unaweza kuunusa? Biblia iko wazi, tukizungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Haisemi kuwa anasamehe dhambi ndogo ndogo tu au idadi fulani ya dhambi. Inasema wazi kwamba tukiziungama dhambi zetu hutusamehe zote. Sharti ni kwamba lazima utubu ahadi Mungu anasamehe. Fanya sehemu yako na Mungu atafanya sehemu yake. Msamaha si kitu ambacho unaweza kukihisi au kukithibitisha kisayansi. Ni kwa imani. Unalichukua neno la Mungu kama lilivyo na kuamini kwamba Mungu hasemi uongo. Huwezi kuelezea, haustahili, lakini unajua kwamba Mungu aliahidi na ahadi zake ni za hakika kwa 100% kwa sababu zinategemea tabia na neno lake. Hakuna kitu kilicho thabiti kuliko neno la Mungu. Unapoungama mara moja unasamehewa. Yesu tayari alishalipa bei ya dhambi yako pale msalabani. Yeye ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1 mstari wa 29. Damu yake inatosha na katika damu yake mna ukombozi kwa ajili ya dhambi zenu zote. Waefeso 1 mstari wa 7. Baada ya kuungama unahitaji kuweka imani katika vitendo ili kuchagua kuamini kwamba Mungu anafanya kile alichoahidi. Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Warumi 4 mstari wa 3. Kumbuka, mwenye haki ataishi kwa imani. Warumi 1 mstari wa 17. Unapoamini Mungu anatenda na unakuwa umesamehewa. Usijaribu kuelezea au kudhani unaustahili, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Efeso 2 mstari wa 8. Kupitia jambo hili rahisi la kumwamini Mungu, Roho Mtakatifu amezalisha maisha mapya moyoni mwako. Wewe ni kama mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya Mungu na anakupenda kama vile ampendavyo mwanawe. Msamaha, haki, wokovu, vyote vinapokelewa kama zawadi kwa imani. Wewe ni mwenye dhambi, hauwezi kulipia fidia kwa ajili ya dhambi zako zilizopita. Hauwezi kubadili moyo wako na kujifanya kuwa mtakatifu. Lakini Mungu anaahidi kufanya haya yote kwa ajili yako kupitia kwa Yesu. Wewe iamini tu ile ahadi. Ukiamini ahadi, Mungu anaweka ukweli. Usingoje kuhisi kwamba umekamilishwa, bali sema ninaamini hivi ndivyo ilivyo, si kwa sababu ninauhisi, bali kwa sababu Mungu ameahidi. Step to Christ, ukurasa wa 51. Unapakaza macho yako kwenye msalaba wa Yesu, unapata taswira ya udhihirisho huo mkubwa wa upendo. Yesu muumbaji, yule anayetamka na vinakuwa, yule ambaye malaika hujifunika mbele yake, Mungu wa ulimwengu aliyeshuka na kuchukua umbo la mwanadamu, yeye aliye mtakatifu alizichukua dhambi zako na kufa kwa ajili yako wewe binafsi. Mungu alikufa kwa ajili yako. Kaza macho yako kwenye msalaba wake, kisha utagundua kwamba wale wanaopitia uzoefu wa neema pia hushiriki neema na wengine kwa ukarimu. Wale wanaopata msamaha wanasamehe. Msingi wa msamaha wote unapatikana katika upendo wa Mungu tusiostahili. Lakini kwa mtazamo wetu kwa wengine, tunaonesha kama vile tumeufanya upendo huo kuwa wetu. Christ Object Lessons, ukurasa wa 251. Mungu na akubariki.